Tukiwasiliana na wao pamoja na elected leaders, professionals wa jamii wote wako hapa leo. Tafadhali msimame juu. Professionals wetu ndio hawa. Asanteni sana. Thank you very much. Thank you very much. Group wengine nataka kujulisha, Your Excellency, tuko na senior civil servants. Hata PS tuko na naye hapa, asante. Tuko na CEOs wa parastatals, tuko na madirectors wote wako hapa na tunafurahi sana. Tafadhali msimame juu. Thank you very much. Asanteni sana na tukae chini. Tuko na a few former members of parliament tukiwa na mzee wetu JJ pamoja na Galecha na wengine. Tafadhali msimame juu, salimie rais. Ya Mheshimiwa Arbele, Mheshimiwa Chachu Ganya na Mheshimiwa former senator wetu Hargura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na finally tuko na elected leaders wetu wa constituencies wa Marsabit na senator wetu na woman rep wako hapa. Tafadhali msimame juu, wapigie makofi. Thank you very much. Your Excellency, tuko na mjumbe wa North Horr, wa Moyale, wa Saku, senator wetu na woman rep wetu. I have an apology from Honorable Lekuton ambaye angekuwa na sisi hapa, lakini kwa vile hakuweza kupata ndege, ako Norway, anaomba msamaha na anasema nipeleke apology yake na hako na wewe. Labda ndege yake ilichelewa jana, leo itaingia jioni, na amesalimia watu wa Laisamis. Umepokea? Your Excellency, tunakushukuru sana. Umefanya bidii, umesema hata ukiwa na kazi namna gani. Leo asubuhi tu ndio tumeelezwa ya kwamba umetoka kule ugeni, sijui taifa, sijui jina lake, lakini umeingia leo asubuhi kusema kwamba kama uko na appointment na watu wa Marsabit lazima utekeleze hiyo appointment, na tunakushukuru sana. Sio rahisi, rais yeyote yule, kama kungekuwa na nafasi kama leo angesema tu hii kitu postpone ikuwe siku ingine, lakini kwa heshima yako ulisema lazima hawa watu utawaona, na ulifanya bidii na bado umechoka. Less than one hour ago ndio ulifika, imeelezwa. Your Excellency, watu wa Marsabit, viongozi wa Marsabit pamoja na professionals wetu, siku ya leo wamesema ya kwamba kuna vitu vichache wamesema wataomba rais wao, kwa sababu nafasi kama ya leo haipatikani kila siku, na yale wamekubaliana ni maneno ambayo inahusu kaunti nzima. Ya kwanza, viongozi hawa wamekushukuru kwa vile umetuangalia katika appointments ya serikali, umetupatia nafasi kadha wa kadha katika North Horr, katika Laisamis, katika Saku, katika kutoka Moyale, kila sehemu nafasi tumepata, vile tumeona senior public servants ambao wako hapa na wengine ambao hawako hapa, wako kazi nje. Tunakushukuru sana. Vile vile umekumbuka Northern Kenya kwa jumla, ile marginalization ya hapo awali, maneno ya vitambulisho, ile umetoa ile ubaguzi ya kwamba lazima watu waandike vitabu kusema ati baba yao, babu yao na wametoka wapi, umetupa hiyo nje, na ni Kenya nzima, na sana sana watu wa Marsabit walikuwa wanateseka, sasa wanapata vitambulisho kwa rahisi. Maneno ya maendeleo hapa na pale, idara yote umeangalia sehemu kadha wa kadha, tunasema asante, tunakupongeza. Lakini hapa leo kuna maneno machache wamenituma Na tuko na memorandum nitakupatia, Your Excellency, na nitasema kwa ufupi kwa sababu ya masaa zako yako, na tuna imani kwa sababu hakuna mtu mwingine anafahamu wafugaji ama sehemu kame katika Kenya, na haswa wewe ni rafiki ya Marsabit, na wana imani ya kwamba utaweza kutekeleza. Na moja ambayo wameomba ni kumalizwa kwa Badasa Dam, Your Excellency. Badasa Dam ni dam kubwa, imeanzishwa hapo awali, lakini inahitaji kumaliziwa ili watu wetu waweze kupata maji. Vile vile viongozi hawa wameomba serikali yako, na tunajua uko na uwezo na uko na nia, kama tunaweza kupata one mega dam katika constituency yote ya Laisamis, ya North Horr na ya Moyale, kama tukipata Badasa, ili kwa jumla tupate 4 mega dams in the county, sisi tutashukuru sana, kwa sababu vile unajua tumebakishwa nyuma hapo awali, lakini we have stopped complaining because you are accelerating every part of the country so that those that have been left behind can catch up with the rest of the country. Your Excellency, under education, kile tunaomba, Your Excellency, sehemu nyingi katika taifa letu wako na university. Nafikiri ni kaunti mbili ama tatu tu ndio hawana. Viongozi hawa wamesema tuombe rais wetu kama tunaweza kupata Marsabit University kabla hujamaliza term yako, watu wetu watafurahi sana. Jamani, tuko pamoja? Upande ya afya, Your Excellency, idara ya afya, healthcare services, watu wetu wanaomba wewe kwa heshima na kwa unyenyekevu, kama unaweza kutusaidia na one level 6 hospital and a KEMRI Research Center, kwa sababu tunajua na tunajisikia sasa tuko katika Kenya na tuko na rais wetu ambaye anajali maslahi ya kila sehemu. Hii rasilimali wewe ulikuwa unapeana kila sehemu, na ukipeana Marsabit hiyo watu wetu watafurahi. Upande ya umeme, energy and electrification, Your Excellency, as you know very well, Marsabit produces 360 megawatts from Loyangalani, from Lake Turkana wind power, and we are connecting it to the national grid. It is shameful, Your Excellency, as much as we produce that and we connect it to the national grid, Marsabit is not on national grid and it is in darkness. We still use generators. Your Excellency, you pronounced when you came to Loyangalani Cultural Festival, and your government has embarked on the program to connect Lake Turkana, Loyangalani from Lake Turkana wind power, and that work has begun. But what the leaders are now requesting, if we can connect Marsabit to national grid, Your Excellency, we will be very, very grateful to you and to your government. And towards that end, Your Excellency, as you know, we have the best speed wind in Africa, in Marsabit. If in your wisdom you can find how we can tap into that wind power energy further, we will be very, very grateful indeed. Your Excellency, under road and infrastructure, we are very grateful. The leaders are very grateful on behalf of our people. You already pronounced a few projects, and for the information, the bank quotas to Dirib, to Songa and Badasa, you've already said it begins.
We are very grateful. You've already directed the construction of Maikona connecting to North Horr will have to be fastened and completed. We are very grateful. Your Excellency, you've already pronounced yourself on Oda Bute Danaba, the section, and the minister has already promised and pronounced that he has divided those projects into three phases, and the one from Oda to Bute will be completed very soon because the contractor has been already identified. Your people are very grateful, Your Excellency. But towards that end, there is a road which has been begun. 20 kilometers has been done. It's a very strategic road. It is the road from Laisamis to Loyangalani through Ngurnet. Your Excellency, viongozi wanaomba kama unaweza kutusaidia hapo tumalize hiyo barabara, watafurahi sana. Vile vile watu wa Marsabit wanaomba na tukae kama sehemu zingine, one international airport during your reign, Your Excellency. Na kumalizia, Your Excellency, there are many feeder roads. Marsabit is the largest county in the country, 78,000 square kilometers. As much as we are focusing on these strategic roads, the internal roads many times are impassable. People are finding it very difficult to reach towns within constituencies. We are requesting, not so much, if the agencies, KeRRA, KURA, and other agencies that we have, can just make those roads motorable. We don't want to be unreasonable to say they must be tarmac. No. If they can just be passable, Your Excellency, we will be very, very grateful. Finally, and very finally, Your Excellency, and I note that I have taken some time, as we appreciate the positions, the senior positions you've given us in the county, Your Excellency, the leadership is requesting if you can kindly consider 3 more parastatal chairs in Marsabit, 1 ambassador, 1 deputy ambassador, and 3 commissioners in our commissions. This memorandum, Your Excellency, is signed by all the elected leaders in the county, seated in front of you. You can see all of them. I will hand it over to you, Your Excellency. I am very, very grateful. With that, that is a humble request. It is not conditional. Whether that happens or not, people of Marsabit already have said two term. Wananchi, hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema Daktari William Ruto ni tuta, amebukwa mikono, mnionyeshe. Ati tunasema Daktari William Ruto ni nini? Ati ni nini? Ati ni nini? Bas, mimi nitafikisha hapo, Your Excellency. Nimekushukuru sana. Sisi tumesema pongezi sana. Maneno hiyo iko maneno mingi, mzee ananikumbusha tayari amepronounce. Mzee yetu anauliza maneno ya kufungua ile maneno ya mining ile ya Moyale, sio? Hiyo nimetangaza the other time. The president already directed his ministers, both the two ministers concerned, Minister for Mining and Interior, wafungue hiyo maneno. Ndio maana sikutaja ile maneno ya mining ya Moyale, yeye mwenyewe atarudia. Your Excellency, watu wa Moyale sana sana ile wanataka kusikia ndio hiyo, ndio wazee wanasema sasa. Hiyo ndio sijataja maneno mengi ambayo tayari yeye amepronounce. Ile tumeulizana tunaomba ni ile hajataja. So maneno ya mining ile ya Golbo kule Ilo na Dabel na sehemu nyingine, he has already pronounced himself and that will be open, and I think his ministers can confirm that. Wananchi watukufu, sasa tutaachia hapo. Lazima tupatie nafasi rais wetu, siku ni yake, tumsikize. Mimi ninajua Atatutangazia siku ile atatembea kule mashinani kutembelea sisi kuona watu wake kila sehemu, tutasikia kutoka yeye. Lakini kwa leo, wacha sasa tusimame tumkaribishe rais wetu akuje aongee na sisi. Tumkaribishe kwa mikono moja, ya pili, ya tatu, funga, fungua. Your Excellency.
Aya, asante sana Abshiro. Tafadhali tunaweza keti. Ndugu wananchi wa Marsabit, hamjambo?